Katika kuwajali na kuwathamini wateja wake, benki ya PBZ Zanzibar katika kuadhimisha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja wake imeamua kuwatunukia zawadi wateja wake kwa lengo la kuonesha upendo na ukaribu ili kusudi wazidi kuipenda na kuitumikia benki yao. Akizungumza na KTV, meneja mkuu wa kitengo cha IT PBZ Zanzibar Khatib Pando Buyu amesema tayari wameshajipanga vizuri zaidi katika kutoa huduma sehemu mbalimbali za Zanzibar na nje ya Zanzibar, na tayari kwa sasa wameshanunua mashine 100 zitakazoweza kurahisisha utoaji wa huduma zake.
Tuko katika wiki hii ya wateja kwa ajili ya kuonyesha namna gani tunawajali, ambapo huwa tunatoa zawadi kwa wateja wetu kuonyesha upendo na ukaribu wetu kwao ili wazidi kuendelea kuitumia benki ya watu wa Zanzibar katika kupata huduma tunazozitoa ambazo inajumuisha mikopo, uwekaji wa amana na huduma tofauti tofauti. Zawadi tunatoa kuonyesha upendo kwa wateja wetu, na huduma ya uwakala tumeanza kwa majaribio kwa sababu haya ni mambo ya kiufundi. Huwezi tu ukaingia moja kwa moja kwenye soko wakati hujafanya majaribio. Kwa hiyo tumetoa majaribio kwa mawakala wawili ambao mmoja yupo Mwanakwerekwe na mwingine yupo Magereza pale. Kwa hiyo tunachokifanya pale ni kuangalia changamoto gani ambayo inaweza kujitokeza, kwa sababu tunazitoa huduma ndani kutoka kwa wateja, customer, I mean staff wa ndani tunazitoa nje. Sasa kuna mambo ya mitandao, lazima uangalie mtandao wangu ni useti vipi, labda kwa vile naongeza hizi, labda uwezo utakuwaje. Kwa hiyo tumeona kuna mafanikio na tunaweza karibuni tukatoa kwa wakala wengine, kwa kuwaajiri wakala wengine. Tuna karibu tumeshafanya setup ya mashine za uwakala karibu 100 ambazo tutazigawa kwa Tanzania nzima ili tuweze kupunguza foleni ya ndani.
Nao baadhi ya wateja wa benki hiyo ya Zanzibar PBZ wameeleza jinsi gani benki hiyo kwa sasa ilivyokuwa ya kiwango na uboreshaji katika utoaji wa huduma zake na kuwaomba wananchi kuweza kujiunga na benki hiyo.
Nashukuru sana kwa zawadi hii ambayo nimeipokea leo, na najua zawadi hii yote imekuja kutokana na utendaji na uwekaji wetu na uboreshaji wetu wa shughuli za benki. Kwa hiyo nashukuru sana kwa zawadi hii ambayo nimeipata, na toa agizo tu kwa wafanya biashara na wananchi wote kwa jumla, tupendeni kutumia benki yetu ya PBZ ili kuzidi kutanua uwekaji wetu wa fedha na kutanua mabenki yetu haya. Na ukiangalia kwa sasa hivi kwamba PBZ wameboreka zaidi kwa sababu kila mikoa wamejiimarisha na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba wananchi tuzidi kuwaunga mkono benki yetu hii ya PBZ ili izidi kutanuka, na ndio maana tunapata mikopo mara kwa mara, wala haicheleweshwi kutokana na mapato yao ambao tunayaingiza. Kwa hiyo natoa wito kwamba tutumieni PBZ zaidi.
Ni mteja wa PBZ tokea mwaka 1993 nilipojiunga na huduma hii na mpaka leo bado naendelea hapa. Kusema kweli, PBZ wako katika kiwango sasa hivi ukilinganisha na viwango vya benki ambayo vinahitajika duniani. Katika suala la usafirishaji wa fedha, ndani ya masaa mawili unapata TT yako na unapata swift copy yako kwamba pesa ambazo zimeshaingia katika sehemu ambayo unapeleka. Hilo ni jambo kubwa sana kwa sasa hivi wafanyabiashara ambalo tunajivunia kwa kupitia PBZ.
Tuna washauri wananchi wa Zanzibar kwanza waje kufungua account. Wale ambao hawana account hapa waje kufungua account katika benki ya watu wa Zanzibar, watapata huduma ambazo zinahitajika na zinapaswa kupata kwa wananchi. Wanatoa huduma nyingi sana katika saving account, kuna current account, kuna huduma za transfer za pesa ambayo katika transfer ya pesa kupeleka nje kwa ajili ya wafanyabiashara, basi ni huduma ambayo inapatikana kwa haraka kiasi ya masaa 24. Ukituma pesa zako zinamfikia supplier wako na unaweza kupata huduma na unaweza kupokea mizigo yako kwa njia ya urahisi sana. Kwa hivyo na washauri wananchi waje kufungua account, wale ambao hawana account hapa benki ya watu wa Zanzibar waje kufungua account hapa, watafurahika na watapata huduma nzuri sana katika benki hii.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.